Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, daraja katika mto Malagarasi katika eneo la Ilagala liko katika barabara ya mkoa wa Kigoma ambayo inaanzia Simbo Ilagala hadi Kalya yenye urefu wa kilomita 235. Katika mwaka wa fedha huu wa 2020/21 serikali imetenga jumla ya shilingi milioni 345 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kwa kutambua umuhimu wa daraja husika kwa wananchi na hasa wa mkoa wa Kigoma na maeneo jirani, baada ya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika, serikali imejipanga kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza na kukamilisha ujenzi wa daraja hilo. Asante.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Bidyanguze, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nishukuru serikali na Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri, lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize swali kwamba eneo lile ni eneo ambalo lina watu wengi kwa maana kata sita katika ukanda wa maji, na wakati mwingine kivuko kilichopo huwa kinasombwa na maji kupelekea wananchi wale wanaathirika kwa muda mrefu zaidi, na eneo lile lina vituo viwili vya afya ambavyo vina ambulance mbili. Kwa hiyo naomba serikali ione namna ya kufanya haraka katika kuhakikisha kwamba wananchi wale wa jimbo la Kigoma Kusini katika maeneo yale ya kata sita wanapata ufumbuzi wa jambo hili. Asante Mheshimiwa.
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Nashon William Bidyanguze, mbunge wa Kigoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Nashon kwa kufuatilia jambo hili la barabara hii ya Ilagala. Mheshimiwa Spika, niseme tu mimi mkoa wa Kigoma nimefanya kazi na barabara hii naifahamu sana. Ni kweli anachosema, na ndio maana serikali imeamua kutengeneza hili daraja ili kuondokana na adha hii. Na Mheshimiwa Spika, tunavyoongea tayari tuko kwenye hatua, serikali iko kwenye hatua ya manunuzi ya kufata mhandisi mshauri ambayo inasimamiwa na meneja, inasimamiwa na wakala wa barabara Tanzania. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi kuhusu kusombwa na vivuko. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwenye daraja hili huu mto Malagarasi ni mto wenye zaidi ya kilomita 300. Kwa hiyo inawezekana kivuko hiki kinapata changamoto kwa sababu ya magogo ambayo yanasombwa na mito, na ndio maana usiku kivuko hiki huwa hakifanyi kazi, ila tu kinafanya kazi kunapotokea emergency. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu huo, lakini tutahakikisha kwamba hiyo barabara, hilo daraja linakamilika mara fedha itakapopatikana. Asante.